Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vijiji na vitongoji kufuatia serikali na chama tawala kuunajisi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi huu kama Watanzania wote walivyoshuhudia. Tumeona tuna wajibu leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2019 tuseme neno kwa mustakabali mzima wa taifa letu la Tanzania. Tuanze kwa kuwakumbusha Watanzania kwamba Tanzania imeruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu mwaka 1920 na 1992. Vyama vingi vya siasa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la 2005 ibara ya 20 kifungu cha 21 1 na 2 inatoa haki kwa kila Mtanzania kwa hiari yake kushiriki katika kuweka viongozi mbalimbali wa kiserikali kupitia taratibu na sheria mbalimbali zilizowekwa na mamlaka halali. Ya kupitia tangazo namba 371 na 372 la tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019, sheria ya serikali za mitaa, yani mamlaka za mitaa, sura 288, kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2019 na kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo za mwaka 2019. Sheria imeturuhusu vyama vyote kushiriki mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini kama wazee ambao miongoni mwetu tumeshiriki chaguzi nyingi kama hizi huko nyuma, tumesikitishwa sana sana na vitendo vilivyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu hii, ikiwemo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kufunga ofisi na kuwanyima fursa vyama vya upinzani kuchukua fomu za kugombea. Hiyo ni kama ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuwakamata na kuwaweka ndani baadhi ya wagombea wa vyama vya upinzani. Na sababu ya tatu na mbaya zaidi, kuwaengua bila aibu karibu wagombea wote wa vyama vya upinzani, na baada ya waziri wa TAMISEMI kuvunja kanuni za uchaguzi huu kwa kutoa tamko la kuwarejesha wagombea, jambo ambalo ni kinyume na kanuni ambayo inataka kamati ya rufaa kufanya hii kazi. Hii ni aibu kwa taifa na inaweka historia mbaya sana na kudhoofisha kama kuua demokrasia nchini iliyojengwa kwa muda mrefu na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio muasisi wa taifa hili. Vitendo hivi si kwamba vimenajisi demokrasia tu, lakini vimeleta mpasuko mkubwa sana miongoni mwa Watanzania waliozoea kuwachagua viongozi wanaowataka. Si hivyo tu, vitendo hivi vya kuwanyima haki wa Tanzania wasichague viongozi wanaowataka vinahatarisha amani ya taifa, kwani amani siku zote ni tunda la haki. Ndugu waandishi, maazimio yetu sisi wazee wa Dar es Salaam, maazimio yetu ni kama ifuatavyo. Moja, kwa pamoja sisi wazee wa Chadema Dar es Salaam tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu wa baraza la wazee kupongeza uamuzi wa kamati kuu ya chama wa kutobariki vitendo hivi vya ubakaji wa demokrasia na kuamua kujitoa katika uchaguzi huu. Mbili, pia tunaunga mkono kauli ya pamoja ya vyama vya upinzani ya kudai uchaguzi huu ufutwe na iundwe tume huru ya kusimamia uchaguzi nchini. Hakuna namna ingine ya kufanya uchaguzi huru na wa haki kwa mazingira ya sasa. Tunaamini Mungu atawarejeshea ufahamu viongozi wa taifa letu, waione hatari inayolikabili taifa hili, taifa letu la Tanzania. Kama misingi ya haki haitajengwa kupitia uundwaji wa tume huru ya uchaguzi zote. Namba tatu, kati ya maazimio ambayo tumeyatamka pamoja wazee wa Dar es Salaam, pia tunawaomba Watanzania wote wanaojitambua wasishiriki kabisa kwenye kiini macho kinachoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Pointi ya nne, serikali kuendelea kutofuata kanuni za uchaguzi huu, wakijua wazi kuwa mchakato mzima umegubikwa na uvunjifu mkubwa wa kidemokrasia ya vyama vingi, ni kulipaka matope taifa letu. Na ni aibu hili. Wazee tunaziomba taasisi za dini na taasisi za kimataifa kuingilia kati mgogoro huu na kuinusuru amani ya taifa letu. Lakini tuchukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote waliokemea vitendo vilivyofanywa na serikali katika uchaguzi huu. Tunawapongeza. Ninaomba wazee tupige makofi kama kuwapongeza wote waliokemea. Mwisho, wazee tunawaomba wote mahali popote walipo wajitokeze hadharani kukemea vitendo vyote. Nchi ikichafuka, sisi wazee ndio tutalaumiwa sana. Na hivyo tunaomba wazee kila mahali nchini kote wajitokeze hadharani kukemea vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani ya nchi yetu, kwa kuwa kazi kubwa ya wazee katika jamii ni kukemea maovu. Wazee ni hazina Ya hekima na busara. Kwa hotuba hii nitakuwa nimemaliza tamko la wazee mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.